Zote tatu hapa za timu kubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam tunaziona hapa.
Kwenye msimu mkubwa mimi kidogo nimechukua ngao ya jamii. Mimi ndo kwanza mkubwa. Hapo rekebisha kidogo, mimi mkubwa. Na ngao hadi sasa hivi.
Wote wakubwa na zote timu kubwa.
Ila wote ndio wakubwa, wote mijini, lakini mijini kisilani.
Bingwa nchi.
Yaani mimi hapa sasa hivi nina ngao ya hisani. Nimeibeba ile kutoka kwa mnyama.
Kombe, kaweka kombe ndani.
Ehe. Umeona? Haya tuendelee.
Kutoka kwa wife.
Kutoka kwa wife nimeshachukua ngao.
Bwana, sasa leo ndani ya dakika 90 Young Africans imekupa kile ambacho ulikuwa unatazamia.
Ndio. Ndio. Yes, naweza kusema hivyo kwa sababu kocha alituambia kwamba Juma Shabani majeruhi, Kibwana Shomari majeruhi, Diarra na malaria, nani sio anaumwa hichi. Kwa hiyo kwa jinsi kocha alivyochezesha na wale watu wagonjwa mpaka tunachukua suluhu. Mimi najibongeza. Cha pili, hii mechi ya 40 ukitoa Manchester City, ukitoa na Arsenal, nafuata mimi kucheza unbeaten mechi 40 bila kufungwa mimi. Mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea, unavyoniambia wakubwa wenzangu wanisikie, mimi ndio mkubwa wenu na mechi 40 tangu unifungie mwaka 2020 mpaka sasa hivi sijafungwa na mtu yoyote.
Ndio. Lakini
Inauma Suluhu.
Hebu nimkumbushe Zanzibar alirudi muda gani Zanzibar Mapinduzi?
ndio.
Ndio namwambiaje, si nimemtajia hapa. Tangu mapinduzi Zanzibar meli imeanguka huko mpaka sasa, si mwaka 2020 huko.
Umesema miaka mingapi ndio nakukumbusha? Miaka 2020 mwaka jana umerudi na bocha 65.
Sasa mimi naomba shabiki kutoka upande wa Azam FC, nyie mlikuwa wageni leo hii, mmepata goli mbili. Young Africans ambaye ndio mwenyeji alikuwa anatoka nyuma anakuja kusawazisha. Pengine leo hii ulikuwa unaona alama tatu kwa upande wa Azam FC.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi moja ugenini, kwa sababu game ya away ni game ngumu kivyo vyote vile. Asikongopee mtu. La hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi moja ugenini. Swala la kupata matokeo labda tuwe na pointi tatu nini na nini, kila mtu alijiandaa kwa sababu mpira ulikuwa kila mtu alikuwa na pressure kubwa. Ushaelewa? Kwa hiyo kupata pointi moja tunamshukuru Mungu, sio mbaya.
Naam. Nani aliyeshuhudia mtanange huu wa leo mtani hapa? Rangi nyekundu na nyeupe, Simba Sports Club. Leo hii umeshuhudia mafahali wawili wakigombana.
Pembeni.
Pengine leo ni kipi ulichokiokota kwenye mchezo wa leo?
Yule namba 19 yule ana hatari. Yule anajua jamani. Titi.
Kipre Junior.
Yule ana hatari. Yaani yule Azam wamepata. Yaani kama kocha atakuwa mzuri, sisi wenyewe atatusumbua.
Unataka kusema wamelala na viatu?
Wamelala na viatu leo Yanga.
Hao wote wanaosema wamefukuza makocha.
Hapo hapo.
Wanasema kocha mzuri.
Hebu umesikia?
Hao wote wenyewe wamefukuza makocha.
Kwanza mwaka huu wajiandae, baki tubaki mwaka huu. Bosi kavunja kibubu. Tunamjua Yusuf Bakhresa hana mbambamba miaka yote.
Hana?
Hana mbambamba kwa sababu tunakumbuka mwaka tunachukua ubingwa mwaka 2013 14 alikuwa Yusuf Bakhresa jemedali na baba. Kwa hiyo anajua mpira very well na mpira kibongo bongo. Ametuletea wachezaji ambao ni wazuri. Hakuna mchezaji wa mchongo hata mmoja. Yaani udada kamtaja mmoja, lakini kuna baadhi ya wengi nyuma. Wengi wengi, sio Kipre, sio Edinho, sio Sopo ambaye kiboko yale wapiga kwenye ndani ya finali ya Azam Federation.
Mo naye leo kachungulia goli mbili.
Yuko vizuri.
Naam, sasa hapa tumeanza na Mo Dewji, tumekuja na Yusuf Bakhresa. Nataka tumalize na mwenye mechi yake mwenyewe
Na jemedali mwenyewe Mwarabu, tajiri Mwarabu, tajiri anakuwaga Muhindi, Muhindi anakuwa mcheza sinema tu.
Garibu. Sasa naomba umalize, tunamalizaje leo hii?
Tajiri wote Waarabu. Unazungumza kwa kumsumu Waarabu, GSM, turudi.
Ndio. Sare hii ya leo imekupa kiburi kiasi gani kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Brother ngoja utaingia. Huu Mtibwa utakuja. Unaruhusa sasa tena nasema.
Sare hii ya leo imekupa kiburi kiasi gani kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Sare inanipa kiburi kitu kimoja. Nina wachezaji ambao nawategemea wote majeruhi. Nina Morocco Jesus bale hayupo, Kibwana Shomari mvunja kundi bale hayupo. Umeona na tumewapiga watu wametupiga, Faisal anapiga goli tunarudi. Watu wanatupiga tena tunapiga tunarudi. Hii timu mimi naikubali. Na hapo bado wanatuletea figisu Kisinda. Akija Kisinda inakuwaje?
Ndio.
Akija Kisinda inakuwaje? Kama moto huu tu watakoa.
Watu watakuoa.
Huyu anasema hivi mimi naenda kumvunja kule kwenye uwanja wake mdogo.
Lakini ni aibu timu kubwa kama hii.
Chamazi. Na kuja kukupiga. Timu kubwa yetu tunaona sasa anakuja. Timu kubwa malizia.
Ni aibu timu kubwa kama hii ambao wanajimwamba fai kila siku wanasema timu kubwa. Wewe kila muda unapigwa unachomoa, unapigwa unachomoa, ni aibu.
Kwa vitendo na kikombe kingapi? Wewe una vikombe vingapi?
Alafu upo nyumbani unachomoa.
Zaidi ya kumchukua mbuzi kule na nini?
Sisi sasa ndio tunakuja sasa, tunakuja.
Wewe ulimchukua mbuzi kule kwa utemi.
Mbuzi tulichukua, hamjaingiza timu uwanjani.
Amechukua mbuzi huyu mtu wa kuchukua kombe la mbuzi.
Walikimbia uwanjani Gwambina kama unakumbuka.
Gwambina amechukua kombe la mbuzi.
Sasa tunamaliza hivi.
Mimi nimekufungeni mimi.
Azam hapa ana kocha mpya, Nabi Profesa.
Mwarabu.
Hana kocha hapa, Matola na kaimu. Kesho tunaenda kushuhudia burudani safi kabisa ya soka ngapi?
4.
4.
Kesho anakula hizi goli 4 KMC. Yaani ajiandaa atake asitake.
Mzungu kesho anatupia hizi.
Mama.
Utanitafuta.
Maliza.
Nikwambie kitu.
Mlete mzungu.
KMC, Kinondoni Manispaa, mabisho wa mjini. Mabisho wa mjini, wakusanya ushuru, watu wa mapato, wasafi, watoto wa mjini mabisho. Kesho Simba analala kwa wale mabisho. Christina Mwagala ni msemaji wa KMC.
Fact.
Kanihakikishia kabisa, Christina kanihakikishia kwamba baba hao wanakufa kesho.
Mapema.
Mapema. Hiyo KMC ya moto. Hiyo KMC ya moto kwanza wana viongozi wenye akili.
Sawa.
KMC kwanza leo jana wamesaini MBet ya ukweli. Hela za ukweli zimetolewa.
Wameahidiwa kila mchezaji.
Hela za ukweli zimetolewa. Unajua wale KMC wakiingia na MBet wanatoa hela za ukweli. Hawatoi yundi ya miarusho. Sisi tuna bilioni 26 alafu kocha mnashindwa kumlipa hela. Sisi tuna bilioni 26 alafu mnashindwa kulipa wachezaji. KMC wana pesa za ukweli. Umeona?
Mimi naomba tumalize hivyo. Tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini naomba
Tumalizie kwamba KMC mabisho wa mjini, Simba kesho anakula 2-0.